Baba
The father
na mama
and the mother,
wanapaswa kuwa sababu ya huyu mtoto kuishi.
they are supposed to be the reason for that child to live.
Anaitwa nani?
What is the name of the child?
Ni yule mtoto wangu aliyepotea.
Ni yule mtoto aliyepotea.
Ndiyo.
It's the lost child.
Makofi kwa Yesu. God of restoration, God of the power of perfection, God of my Father. Makofi kwa Yesu.
Oh, yes.
Glory to Jesus.
Thank you, Lord.
Hamjanielewa bado kwenye hii dunia, mtanielewa tu.
You haven't understood me yet. You'll understand.
Leta huku.
Bring them forward.
Niambie hii kesi ilikuwaje?
What happened to this case? What happened?
Mtoto huyu baada nilipokuja hapa kwenye maombi Jumapili, tuseme hii ya juzi ilikuwa ni Jumapili ya tatu. Ya katikati nilishindwa kurudi. Ya Jumapili ya kati nilishindwa kurudi.
Ulikuja kwenye maombi, ulikuja kujaje?
Baada ya kuchelewa kuja kanisani nikasema sasa nifanye nini? Bora niende nimpeleke kwanza mtoto wangu, maana na mtoto ambaye anayezimia, anapatwa na degedege. Nikasema, nikamwambia mama mmoja, nimechelewa kanisani nifanye nini? Akaniambia kwa Yesu hakuna kuchelewa. Nikamwambia basi ninaenda. Nikasema haijalishi. Nilikuwa nawaza nitaingiaje, lakini nilipokuja hapa baada ya kuondoka kuna ile damu ya Yesu.
Ulikuja hapa na picha.
You came here with a picture.
Ndiyo, mara ya kwanza.
Ukasema mtoto amepotea.
And you said the child was lost.
Ndiyo.
Ha?
Ndiyo.
Mama mtoto.
Auntie,
Auntie.
Huyo hapa.
Relax, acha kulia basi. Acha kulia basi tuongee.
stop crying, let us speak.
Amina mtumishi.
Amepotea?
Ndiyo, tangia tarehe 6 mwezi wa pili.
Ametekwa?
Sielewi mtumishi.
Were they captured?
Unaelewa nini?
What do you understand?
Hamna.
Kuna ugomvi wa damu kati yako na baba wa huyo mtoto.
There's a conflict of blood between you and the father of this child.
Sipo naye, nimemlea tangia akiwa mchanga huyo mtoto.
Mama,
Mama,
Mtumishi.
unataka nikuambie ukweli ama niache?
Niambie tu ukweli baba.
do you want me to tell the truth or leave it aside?
Huyo mtoto sio shida.
This child is not a problem, and they're not dead.
Na hajafa.
Amina baba.
Ila unachotakiwa kusema kukubali ni ukweli.
Ndiyo.
But what you're supposed to agree is the truth.
Kuna ugomvi wa damu kati ya baba wa huyu mtoto.
There's a conflict of blood between the father of this child.
Ndiyo.
Kuna ugomvi kati ya damu ya baba wa huyu mtoto na wewe.
There's a conflict between the blood of this child and yours.
Kwa hiyo shinikizo
Now then, the source of destruction
la uharibifu lipo kwao.
is on them.
Nisaidie baba, maana wako wawili, baada huyu kupotea, huyo mwingine naye akaanza kupotea, nikawa nawatafuta wote wawili. Baadaye akaja akarudi, amekaa wiki 3. Mwisho wa siku huyo mwingine nikampata tena, nikamrudisha akapotea.
Tulia basi na wewe.
Be still, be calm.
Anipigia kelele. Ukoje huyu? Tangu sasa
From this minute,
hii laana nimerudisha ilikotoka
I've returned this curse from where it's from by the blood of Jesus.
kwa damu ya Yesu. Nakubariki uwe mama wa watoto wako.
I bless you for you to be a mother of your children. Thank you, Jesus.
Tayari.
Thank you, Jesus.
It is done.
Picha si umenipa?
Ndio baba.
You have given me a picture.
Haya. Nimekupa na nimekubariki
I give you and I bless you
Amina.
ukawamiliki watoto wako wote wawili.
for you to possess all two of your children.
Amina. Asante Yesu. Asante Yesu. Asante Yesu.
Nenda.
Go.
Ulikuwa unafikiri amepotelea wapi?
Baba, nilishakata tamaa, nikasema basi niletee mifupa hata na nguo zake, maana
What were you thinking?
Mungu wangu.
simuoni mtoto wangu.
Oh my God.
Nilikuambiaje?
What did I tell you?
Uliniambia hii kesi niachie. Uliniambia hii kesi niachie.
Nimekwambia kesi niachie.
I told you to leave this case unto me.
Ndio.
Yesu makofi mazuri.
Clap your hands for Jesus.
Cha muhimu mtoto amepotea
The most imperative is the child has
na sasa amerudi.
Ndio baba, nakushukuru.
back home.
Sio mimi.
It is not I.
Wala sikuhusika. Kwani kuna mtu nimemfia hapa?
I didn't. Did I die for anyone here?
Hapana.
Ni Yesu mwenyewe, sio mimi.
It is Jesus himself.
Amen.
Say amen.
Juzi baba, baada ya kurudi break ya kwanza, Alikuwa amefika kwa rafiki yake pa nyuma ya kanisa. Mama yake akanipigia simu, Mama Ibra, je, umeshampata Ibrahimu? Nikamwambia hapana.
Ngoja.
Wait.
Baada ya maombi alirudi hapa nyuma ya kanisa.
Ndio.
After prayers, he went behind the church.
Ongeza makofi kwa Yesu.
Ah, God of Ibrahim, God of Prophet Jackson, God of the Power of Perfection.
Ay, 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 ay. Oh, yes. Oh, yes.
Nilikwambia mtoto yupo.
I told you the child was still alive.
Ndio.
Ulikataa kuniamini. Sasa unakubali?
And you didn't believe. Now you have believing.
Niliamini baba, maana mara ya kwanza pia Mungu alinitendea hapa.
Ah, kumbe unatendewaga unakimbia.
So you run away after testimonies.
Mara hii ukimbie.
This time around you won't run.
Amina.
Mwambie jirani yako ukitendewa usikimbie tena.
Tell your neighbor, once you have a testimony, do not run.
Ukitendewa usikimbie tena.
Huyu mtoto anahitaji uhai.
Amina baba.
Kesi yake nilikueleza ilivyokuwa eh?
I told you how the case had happened.
Ndiyo.
Nilikupa nini?
What did I give you?
Nilichukua damu ya Yesu, baadaye nilitumia tukanywa na watoto wangu. Baadaye nikachukua karatasi nilipofika nyumbani, nikaandika majina ya watu waliokuwa na wahisi ni wabaya kwangu. Nikaidumbukiza ndani ya maji kwenye ile chupa ya damu ya Yesu. Nikamimina tena maji kidogo kule, nikawa nimeijaza. Nikasema nawafunga maadui waliomchukua mtoto wangu akose pumzi.
Kai.
Itabidi damu ya Yesu tu tunakuja hapa hapa inaisha. Ukawafunga wasiwe na hewa.
Ndiyo.
And you enclose them so that they don't have breath.
Baada ya pale Jumapili nilipotoka hapa, nikaichukua ile chupa, nikasema kwa jina la Yesu leo mtoto wangu nitapata habari zake. Nikaifunga, nikasema mtoto wangu mahala kokote alipo, kama ni kwenye shimo, makaburini, kokote atoke. Nikaifungua ile chupa, ni kama ilikuwa ina gesi.
Okay.
Ilipofumuka. Baada ya pale nikaifunga tena. Sikumbuki hata nimeiweka wapi.
Sasa hivi umefunga?
Ndiyo.
Umefunga si waache sasa si.
Nikawa naitafuta sioni.
Sema Yesu nisaidie. Mimi lakini mimi sijamtuma hivyo.
Say, help me, Jesus. I didn't send her to do that now.
Sasa wachungaji ndio muangalie washirika wenu. Wanafunga watu wasiwe na pumzi.
Pastors, look at you.
Unaitwa nani?
Ibrahim.
What is your name?
Ibrahim, umetokea wapi?
Where are you from, Ibrahim?
Moshi.
Ulitoweka ukaenda wapi?
Where did you go to?
Nilienda Moshi.
Ulienda Moshi.
Ndio.
He went to Moshi.
Wazee. Hey.
Elders.
Huyu mtoto alipaswa kuwa na uhai
This child, he was supposed to have life
Amina baba.
kupitia wewe
Amina baba.
through you
na baba yake mzazi.
and his biological father.
Amina.
Na nilikuambia
And I told you,
Ndio baba.
ugomvi uliopo kati ya huyu mtoto
the conflict between this child
Ndio.
ni ugomvi kati ya damu
is the conflict between blood that has brought him on
iliyomleta duniani.
Ndio baba.
earth.
Sawa eh?
Amina.
Huyu mtoto anapaswa kuishi kwa jina la Yesu.
He's supposed to live in the name of Jesus.
Amina baba.
Naomba kikombe cha agano.
May I have the cup of covenant?
Kingine baba, samahani, kingine baada ya mtoto alipofika pale ndani, alilia sana kwa uchungu, akaniambia nilikuwa nakukumbuka nashindwa kukupigia simu, lakini kila nikikukumbuka nikisema nikutafute namba zangu ninazo kichwani. Nikasema nitatrakiwa, bora ninyamaze kwanza. Baadaye akaniambia mama, nahitaji kwenda shule. Nikamwambia haijalishi. Huyu Yesu aliyetenda maajabu katika madhabahu ya Nabii Jackson atakurudisha shuleni. Baada ya pale asubuhi nikaamka naye. Kwanza usiku ule ule nikaanza kutafuta uniform sehemu yote ilipo. Cha kwanza nilipanda, nilikuwa nimetundika madaftari juu. Nikawa natoa mfuko hautoki, nikauchana ule mfuko. Nikamwambia unaikumbuka haya? Nikaweka madaftari pale, kachana ule mfuko nikamwekea hapo, akawa anaangalia. Akaniambia mama, nataka uniform. Nikaenda kwenye mabegi kutafuta uniform. Alipojaribisha suruali kachanika nyuma.
Niangalie.
Look at me. Deliverance is taking place.
In Jesus name. Kunywa hii.
Kwa jina la Yesu, drink this.
Baadaye pale nilimpeleka shuleni. Kufika shule naongea na mwalimu hanielewi. Lakini nilimwambia Mungu wa Nabii Jackson alinitendea maajabu, kutendea maajabu na ukasema kuwa hakimu wa mtoto wangu aweze kusoma. Mwalimu akaniambia wewe ulikuwa unamfanyia mtoto kazi, alikuwa anakuletea hela ya matumizi na ni kwa manufaa yako. Nikamwambia hapana, mtoto huyu mimi nilikuwa sijui alipo. Nikamwambia huwezi kujua situation nilikuwa naipitia. Akaniambia acha kunidanganya, muogope Mungu. Nikamwambia ndio namuogopa. Akaniambia kwanza huyo umeshaandaa 0 juu ya 0. Nikamwambia kwa mamlaka ya jina la Yesu wa Nazareti hakuna 0 juu ya mtoto wangu, atasoma na atafaulu. Akasema nani atampa nafasi ya kwenda kusoma kurudi kwenye hiyo nafasi? Nikamwambia Mungu, nikamwambia hata na wewe pia utasimama kwa mtetezi wa huyu mtoto. Akaniambia kwanza saa hii ufunge safari haraka sana, uende kwa mwenyekiti, uende kwa mtendaji, ukaongee na ukatoe maelezo. Nikamwambia sawa, lakini nilimwambia Mungu wewe ni hakimu utasimama. Akaniambia ngoja uone hiyo sifuri. Akampa mtihani, naomba nikalete hiyo karatasi.
Karatasi iko wapi?
Where is the paper?
Iko kwenye begi.
Eh? Eh?
Hii Karatasi akaniambia ngoja nikuonyeshe sifuri itakavyotoka. Nikamwambia sifuri haitatoka juu ya mtoto wangu. Mtoto wangu atakuwa, nikamwambia atafaulu.
Ikatoka nini? Imetoka nini?
Jana juzi juzi ndo walimpa.
Imetoka.
Akaniambia hii ngoja uone, subiri hapo, kakae pale nje.
Aha.
Akampa akamwambia mtoto chukua kiti kampe mama yako akae hapo nje. Alafu kafanya haya matokonya yako kule. Nikasema mwalimu, mtoto wangu hatafanya matokonya. Sawa. Akaniambia subiri uone. Akaniambia hivi. Akaniambia subiri. Nikaenda nikakaa kwenye kiti nikamwambia Yesu, simama mtetee mtoto wangu, nahitaji asome. Sitaki arudi nyuma. Na nilimuuliza mtoto toka tutoke nyumbani. Nikamwambia je, una ujasiri? Akaniambia ndio. Utasoma kwa imani? Akaniambia ndio mama. Utaweza? Akasema ndio naweza. Baadaye mtoto akaingia akapewa mtihani ambaye hajawahi kufanya. Akapata 9, lakini wao wakamwandika 8 na zingine, na hawakumfundisha chochote. Walikuwa wanamshambulia kwa maneno makali. Nikamwambia Mungu, simama kuwa hakimu wa mtoto wangu. Ninajua sina mwingine wa kunitetea.
Walimpa maswali mangapi?
Alipokosea ni 4. Baadaye mwalimu akamwambia mtoto wako
Alipewa maswali mangapi?
How many questions were in the exam?
Maswali 10.
Alipewa maswali 10.
Ndio.
10 questions.
Akapata ngapi?
And how many did he get?
Nikafanya maswali mawili nikapata 9 kwenye maswali mawili.
Wewe unaitwa nani?
What is your name?
Ibrahim.
Unaitwa Ibrahim.
Your name is Ibrahim.
Awe.
Kwisha.
Unajua sasa hapa
Hapa.
You know now,
Kazi kwanza. Makofi kwa Yesu.
huyu
Oh yes.
this child,
zamana yake
his value
Ndio baba.
ipo pale kwa Yesu.
is on Jesus.
Amina baba.
Na kwa zamana hiyo
And by the value, that same value
Amina.
ambayo imemfanya leo kuishi
that has made him live till today
Amina baba.
na kumfikisha hapa,
and to reach him here,
Amina baba.
atakuwa kichwa
he will be head.
Amina baba, asante.
na atakuwa anawafundisha, ataaminika kwa kiwango cha kuwafundisha wengine darasani.
He will be trusted unto the level of him teaching others.
Amina baba.
Glory! Kutoka zero mpaka juu. Makofi kwa Yesu. Hey!
Umeelewa?
Do you understand?
Nimeelewa baba. Nimeelewa ndio.
Roho ya uhai ikawe juu ya kizazi chako
The spirit of life, let it be upon your generation.
na neema ya Mungu ikakuwepo kwenye maisha yako.
Baadaye baba.
And the grace of God be upon your life.
Kesi ya elimu kwa huyu imeisha.
The case of education on him has ended.
Amina baba.
Kwisha mama.
It is done.
Shukuru Mungu.
Just thank God.